Club tumeshukuru benchi la ufundi na pasipokuwa na kocha mkuu tumesema kwamba tunashukuru kwa hizi pointi tatu, magoli matatu sio mbaya, nashukuru kwa kweli.
Lakini kiwango pengine mchezo huu na uliopita kule Gaborone, Botswana, unazungumziaje? Kimeongezeka au?
Siku hadi siku naona kiwango kinazidi kuongezeka, tofauti na tulivyocheza na mtani hapa akatufunga goli moja, lakini kwa leo naona kiwango kimeanza kuimprove vizuri. Wachezaji kama kina Soa ambao hawakucheza leo wamecheza vizuri, wamepata kufunga bao. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, kadri muda unavyoenda na timu inazidi kukaa vizuri kwa matarajio ambao kama sisi wana Simba Sports Club ambao tulikuwa tunatarajia timu kufanya vizuri, ndio kama hivi inafanya vizuri. Tunashukuru kwa kweli, inafanya vizuri Simba.
Mmoja wa wachezaji ambao mlikuwa mna matumaini naye makubwa ni Soa, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Leo ameanza rasmi kufungua ukurasa wa magoli. Pengine matumaini yenu yakoje?
Tuna imani na Soa, tuna imani na Soa. Kocha ajue tu kumpa muda mzuri kama hivyo leo alivyompa muda. Tuna imani naye kwamba leo kafungua magoli kama Charles Ahoua alivyofungua ukurasa wake mpya leo, unaendelea pale alipomalizia msimu uliopita Ahoua. Kwa hiyo kafanya kazi nzuri na tuna imani kama striker wetu, na imani kama atalishwa vizuri tutakuwa kama msimu ule aliochukua Kagere, alioshindaga msimu wa kwanza alishinda magoli 26, na imani na Soa atakuwa hivyo hivyo na imani.
Mmeanza kushindana jana mtani 3 na nyie leo 3.
Mimi kiwastani mimi kama Sako Simba sikupenda tushinde goli tatu, nipenda tuwe juu zaidi, lakini kwa sababu ndio imekuwa hivyo sawa, tunashukuru kwamba tumepata goli tatu kama wao walivyopata goli tatu jana.
Sako wanasema
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
mmecheza na timu ambayo ina sabu moja tu na bado mmepata goli 3, yani timu ambayo kama nyonge hivi, alafu bado yani performance sio ile mliozoea.
Haikukamilika yani.
Timu ile ni timu ambayo imekamilika. Wachezaji 11 walikuwa uwanjani na si 11 tuko uwanjani, hata kama hawajafanya hesabu. Yaani unajua unapokuwa pungufu unakuwa una nguvu zaidi ya kufanya vizuri zaidi. Wao wako pungufu, wanajua tufanyeje ili tupunguze magoli. Simba ni mnyama mkali, anaweza akatufunga akatuadhibu kwa magoli mengi. Kwa walichokifanya wao, kwa sababu sabu yao ilikuwa ni ndogo na wachezaji wao ni wachache. Kwa hiyo walichokifanya wao kupiga, yani piga huwa garagaza, kupunguza magoli wasifungwe mengi na Simba Sports Club.
Umesema hapo kwamba Simba kidogo inabadilika kwenye uchezaji kuanzia tofauti na mechi ya mtani, mechi ya ligi ya mabingwa, mechi hii wanacheza vizuri. Uongozi wa Simba umwamini Selemani Matola, wampe kazi.
Hiyo ni uongozi sasa, hatuwezi kuingilia uongozi. Selemani Matola ni kiongozi ambao yeye kahudumu pale kwenye benchi la ufundi kwa muda mrefu, anajua Simba, anajua falsafa ya Simba inacheza mpira gani, anajua ni jinsi gani ya kuwaenda wachezaji wake wasimwangushe, na kweli hawajamwangusha.
Shukrani sana.
Asante sana.